Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo tunaenda kuangalia utundu 7 ambao boyfriend au mwanaume atamfanyia mke wake, na hii itakuwa ni kumbukumbu ya mahaba. Utazidishwa upendo ambao hujawahi kutokea, na mahaba sasa kwako yatakuwa, yani mahaba ni uwe. Kumbuka kuna wakati unaweza umpate mwanamke ambaye unashangaa badala ya kufurahi unaanza kusikitika, kuumia na kuanza kujuta kwamba ulifanya wrong choice. Lakini sasa ukiweza kugundua huu utundu 7 na kufanyia kazi, hautojuta kabisa. Utaona kwamba umefanya best choice na huyo ndo mke wako, yani superwoman, na hautojuta kwa jambo lolote kwenye maisha yako. Na hichi kitu na kushauri, anza kukifanyia kazi mara moja, kwa sababu utaona matokeo ndani ya muda mfupi. Jaribu hata kwa wiki moja, siku kadhaa, siku mbili, siku tatu, alafu utaniambia nini umekipata na utacomment pale chini ili tuone nini tunaweza kufanya zaidi ili tuboreshe mahusiano yetu zaidi. Sasa twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Video ya leo inazungumza kwamba utundu 7 ambao unatakiwa wewe mwanaume, wewe boyfriend, umfanyie girlfriend wako na umdatishe, umpagawishe, umleweshe na mahaba yako, na kamwe hatobanduka kwako na atatamani akupe chochote utakachokihitaji kwake. Utundu wa kwanza kabisa ambao nakushauri ufanyie kazi na uzingatie, afanya mtoko naye mara kwa mara, mtoe out mara kwa mara. Usiwe ni mwanaume ambaye kila siku ni toka hapa kazini, rudi nyumbani, labda kanisani, labda wapi, msikitini, basi. Hapana, jenga mazoea ya siku za weekend, Jumapili moja au Jumamosi moja, unamtoa unampeleka beach, mna enjoy, mnampeleka movie theater. Kumbuka haya mahaba tunayoyazungumzia sio tu ya kwenye movie kwamba unasubiri wewe unaona movie wamefanya hivi. Hapana, na wewe kwenye maisha yako ya uhalisia anza kuyapply, alafu utaona hutojuta kabisa na mtaishi wenye furaha na mtafanikiwa bila hata tatizo lolote. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa ulizingatie na lifanye, mfanyie mpenzi wako, mchumba wako, mke wako, girlfriend wako, wewe mwandikie au msomee mashairi. Kama wewe sio mzuri wa kusoma mashairi, kutunga mashairi ya mapenzi, basi at least tafuta kitabu ambacho kinazungumzia mashairi. Kuna vitabu kama Shaban Robert amezungumzia mapenzi. Mwambie wewe kigoli, mimi nikikuona na kuwaza sana, nimedata kwako, yani nimechanganyikiwa, nimekufa, nimeoza kwa ajili yako. Ukiwa unamsomea mashairi yale yanazidisha ile deep feeling of love, ile hisia ya mapenzi inazidi kupenya mpaka kwenye mishipa ya damu, inaanza kusambaa mpaka kwenye mifumo mizima ya fahamu, na hichi kitamtengeneza sasa akuone wewe ndo choice pekee na hakuna mtu mwingine. Wale wote wa nje anakuwa anaona ni kama watu wa kawaida, kama ndugu zao wa damu ambao hawezi akashirikiana nao wala kuingia nao kwenye mahusiano. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri kifanyie kazi na anza kukifanyia kazi leo leo ni mpikie chakula mpenzi wako, mpikie chakula kitamu. Sio kwamba kila siku yeye anapika anapika, hapana. Toa siku moja mpikie chakula na yeye aonje chakula chako. Alafu pia unaweza umfanyie surprise siku amefika ndani, umemwandalia chakula kizuri. Unazima taa siku hiyo, unawasha hata kibatali au unawasha hata mshumaa au una mwanga hafifu. Hii inatengeneza ile picha nyingine mpya kabisa ambayo hajaizoea. Yaani kwamba ni kama vile umemwandalia kitu special. Chakula tu hakitotosha, bali ukiandaa na yale mazingira ambayo yana company kile chakula, basi jua hapo utamtengenezea memory fulani. Unajua mapenzi ni hisia. Kwa hiyo ile hisia ambayo utamtengenezea kwenye mawazo yako, atakuwa anafikiria kikazi peke yake, anaanza kucheka tu mwenyewe, anasema oh my God. Na akiangalia unaweza ushangaa, oh, ulikuwa unacheka nini? Vipi mbona sikuelewa? Anashangaa sasa. Acha tu, kumbe kuna deep feeling, kuna hisia fulani alikuwa anazitafakari juu yako, anaona oh, mbona hichi sijawahi kukiona. Kwa hiyo hichi kitu anza kukifanya, ninakupa uhakika kwamba hakika mahaba yako yatakuwa ni mahaba ni uwe. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri kifanye ni kumshike mkono mkiwa mnatembea wote. Inawezekana mnaenda kazini au mnarudi nyumbani au mnaenda sehemu kanisani, msikitini au sokoni au sehemu yoyote tu, au mna appointment, mna kazi fulani mnafanya, au mna session au mna huduma fulani sehemu mnatoa, basi tembea naye kwa kumshika mkono.
Ukiwa unamshika mwanamke wako mkono, hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kwanza mwanamke anajiamini kwamba sasa anaye mlinzi ambaye anajali thamani yake. Pia inaonyesha heshima kwa mke wako, pia inaonyesha ulinzi kwa mke wako, pia inaonyesha kwamba wewe unampenda kwa dhati na haujutii kwa lolote, na pia huna wasiwasi, huogopi watu watasema nini, watakuonaje. Na hii inampa confidence mwanamke kwa sababu inaonyesha kwamba unatambua ile thamani yake na umemchukua sio kwa bahati mbaya, bali umempenda na hata hauna wasiwasi, hata wengine wakijua kwamba huyo ni mpenzi wako au ni girlfriend wako. Kwa hiyo hichi kitu ni kizuri, na kama ikitokea kwamba sasa ameshapata watoto na hauwezi ukamshika mkono, basi hata msaidie kubeba mtoto, msaidie kubeba mkoba. Hichi kitu kinaonekana ni kitu cha ajabu, sio utumwa. Unajua mapenzi mengi, wengi wa Afrika huwa wanahisi kwamba unapombebea mwanamke mkoba kwamba amekuroga, mara umechanganyikiwa, mara hujielewi, mara hapo umeshalisha limbwata, kitu ambacho sio kweli. Huo ni upendo ambao ni kitu kizuri ambacho kinaonyesha upendo. Kumbebea mtoto au kumsaidia kubeba kamzigo fulani ambako kalikuwa kanamlemea, hii inaonyesha kwamba una handle, una care. Kwa hiyo hii care kwa mtoto wa kike ni jambo la maana na analizingatia sana. Ukifanya hivyo na uhakika hatokusumbua, hatochomoa na hatokubabaisha. Atakupenda, atalewa, atachanganyikiwa, atadata na atakuona wewe ndo mwanaume kidume na wa thamani. Lakini kitu cha tano ambacho nakushauri hichi kifanye mara kwa mara kwa mpenzi wako, kwa mke wako, kwa girlfriend wako, ni kupiga picha ya ukumbusho mara kwa mara. Kumbuka, picha ni kitu cha msingi sana kwenye maisha yako. Picha ya mpenzi wako kuwa nayo tu kwenye wallet yako ni jambo la maana. Siku akifunua wallet yake alafu akakuta picha yake pale, hata oh my God, ina maana anafikiria, anatembea na mimi kwenye pochi. Inawezekana ufanye tu ni jambo la kawaida, lakini lina maana kubwa. Au umepiga picha yake au umepiga wote umeweka sebuleni, hiyo ni ukumbusho na inaonyesha kwamba mna upendo wa dhati. Kwa hiyo kumbuka kuwa unapiga picha mara kwa mara na mpenzi wako ili kutunza kumbukumbu ya mahaba yako, kutunza kumbukumbu. Na kama sio tu ampige nyumbani, basi mnaweza muende location mpige picha ambazo zitaweka ukumbusho, mmepatapatanaje, mlianzaanzaje, na mwisho hata kama mmefika mkawa wazee au siku wakiondoka, hii italeta picha nzuri hata kwa uzao wenu, watoto wenu, kwamba watasema oh, wazazi wetu walikuwa na mapenzi ya dhati. Na hii itatengeneza picha nzuri na mtathaminiwa na mtatengeneza funzo kwa watoto wenu ili na wao wafate zile nyendo zenu. Lakini kitu cha sita ambacho nakushauri kifanye na mfanyie girlfriend wako, mfanyie mke wako, ni mwandikie neno hili, nakupenda mke wangu au nakupenda mchumba wangu. Na hili huwe unalifanya mara kwa mara na kwa kustukiza. Yaani sio kwamba ni kila siku, hapana, ni mara kwa mara, lakini huwe unamwandikia kwa kustukiza. Hii inamremind kwamba unamwaza, unampenda na haukufanya uchaguzi ambao sio sahihi, bali uchaguzi wa kumpenda yeye, kumleta kwako na kumfanya awe mke wako au girlfriend wako, haukufanya kwa kulazimishwa, bali it was your choice, na ulifanya kwa akili timamu na kwa maamuzi timamu kwamba kumchagua yeye kuwa mpenzi wako. Kwa hiyo usisahau kuwa unamwandikia mara kwa mara neno nakupenda, I love you, I love you. Hili neno ni dogo, yawezekana lina herufi kadhaa, lakini kwenye ulimwengu wa mahaba, kwenye ulimwengu wa mapenzi, ni neno ambalo linaamsha hisia kubwa, linatoa confidence na linampa mtu uhakika kwamba yes, mimi ni one and only na pia ni special. Lakini jambo la saba ambalo ukimfanyia mke wako, ukimfanyia girlfriend wako, hili litasaidia sana na litazidisha ule upendo kama oh my God. Una lazima itokee siku moja moja unamwandikia barua au ujumbe mfupi, na pia kwenye barua ile unaweza umwandikie, umcholee hata picha, hata kama hujui kuchora, chora vile vile utakavyojua, alafu pale katikati weka picha ya love, weka hata mshale fulani kama unachoma, yani Na maana hii ukimpelekea anatunza ile kama kumbukumbu ya kuonesha mahaba. Kumbukumbu. Kumbuka sio tu ile zamani kwamba barua za shuleni unamwandikia mpenzi wako, dia fulani fulani, salamu kabla ya salamu, sijui ni nini, dhumuni la barua nitaka kuandikia kwamba nakupenda sana, nimedata kwa ajili yako, naumia kwa ajili yako, ndo chaguo langu, sikufanya chaguo bila akili timamu, bali nimefanya kwa akili timamu na kupenda sana, nimelewa kwa ajili yako. Maneno haya yanaweza yaonekane ni kama ya ajabu, lakini kwenye ulimwengu wa mapenzi ni kitu. Kumbuka, mapenzi ni kama utoto utoto, mapenzi ni kubembelezana, mapenzi ni kuthaminiana, mapenzi ni kupeana maneno matamu. Usipeleke ubabe ubabe tu kwenye mapenzi, usipeleke kwamba oh, mimi ni mwanaume nitafanyaje kubembeleza. Hapana, usipofanya hivyo, wapo wahuni wahuni huko nje po wanaweza hizo kazi na watakuharibia mahusiano yako. Mwishowe unashangaa unakosa kile kitu cha thamani kwenye maisha yako. Nawapenda sana, naamini mtafanya mambo ambayo hamtoendeshwa na kutokuwa na nguvu ya kuvuta yule mpenzi wako na kuteka akili za mpenzi wako na kuteka hisia za mpenzi wako. Na hii mkiweza kufanikisha kuteka akili za wapenzi wenu, na ukupa uhakika hutosumbuka na mahaba, mahaba yatakusumbukia. Hutosumbuka kutafuta furaha, furaha itasumbuka kutafuta fedha, hutosumbuka kuitafuta, itasumbuka kutafuta. Utajiri, kupendwa, hautosumbuka kukutafuta, bali kutakufata kwenyewe na utafanikiwa sana. Utakuwa mtu mkuu, nyota yako itang'aa, utakuwa a shining star. Love you guys. Thank you for watching.